Na leo nataka tuangalie ule mpango wa Mungu, mpango wa Yesu Kristo kuja duniani. Andika, Yesu alikuja duniani kutangaza mapenzi kamili ya Mungu. Haleluya. Tunaona Mungu huko nyuma kuna vitu aliviruhusu vilikuwa sio mpango halisi wa Mungu, sio perfect will, lakini ilikuwa zaidi, kuna kitu kinaitwa permissive will, kwamba nyakati Mungu aliruhusu vitu vitokee si kwa mpango wake, bali ni kwa sababu ya tabia za wanadamu akaruhusu baadhi ya vitu vitokee. Lakini Yesu Kristo alivyokuja alitangaza mpango halisi wa Mungu kwenye mambo kadha wa kadha. Haleluya, haleluya. Na leo nataka kutokana na tukio la ndoa mahali hapa, nataka tuangalie Yesu Kristo alitangaza mpango halisi wa ndoa. Tunafungua katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 10. Nitaanza kusoma ule mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akamwambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Haleluya, haleluya. Na tunaona hapa Yesu Kristo anatoa maelekezo, anawajibu hawa Mafarisayo waliomuuliza ni nini mpango wa ndoa na ni namna gani mpango huu wa ndoa unaendaje. Maandiko yanasema wakiwa wanamjaribu wakamuuliza, je, ni halali kutoa talaka ili kuachana na mtu ambaye ulioana naye hapo awali? Yesu akawarudia akasema, Musa alisema nini? Akasema Musa alisema tuandikiane hati ya talaka. Yesu akasema hivi, alichokiongea Musa sio kwamba sio cha kimungu, ni cha kimungu, lakini sio mpango halisi wa mwanzo. Anatuleta kwenye mpango halisi wa mwanzo, na anawaambia Mafarisayo, anawaleta kwenye mpango wa awali, ya kwamba mpango wa awali, ndoa sio ya Musa, ndoa ni ya Mungu, ni kitu kilichozaliwa na Mungu, na wakati kinaachiliwa mikononi mwa Mungu, kulikuwa hakuna mpango wa mtu kuvunja, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekiunganisha. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ikabidi turuhusu. Kumbuka hiyo inaitwa permissive will. Ikabidi tufanye nini? Turuhusu mpeane nini? Talaka. Lakini hiyo si kama mpango wa Mungu, bali hiyo ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Sasa leo hatuwezi tukatembea kwenye ugumu wa mioyo, tutatembea kwenye mpango wa Mungu.
Ni nini? Watu wawili watakuwa kitu kimoja, hakuna atakayeweza kutenga. Ni watu wawili ambao kupitia agano la kimungu wanaunganishwa, wanakuwa ni kitu kimoja. Huo ni mpango wa Mungu, na hiyo ni kazi moja kubwa ya Yesu, kuja kueleza mapenzi ya Mungu kwetu. Na watu wengi sasa huwa wanatamani kama kungekuwa kuna talaka, kwa sababu wanatamani kama haya mambo yaende wanavyotaka wao. Lakini haya mambo huwa hayaendi kama sisi tunavyotaka, yanaenda kama vile Mungu anavyotaka. Na mpango wa Mungu ni nini? Mtu mke, mtu mme, Mungu katikati, hao wote wanakuwa kitu hichi kimoja. Leo hii tutaenda pia kushuhudia mpango wa Mungu. Haleluya. Kati ya Dick na Lilian wanaenda kuwa kitu hichi, mpango wa Mungu. Haleluya. Mapenzi ya Mungu, kwamba hawa wawili wanakuwa kitu hichi kimoja. Sasa mara nyingi sana watu pasipokuelewa kwamba ukiingia kwenye maungano haya hakuna kinachoweza kukutenga kirahisi. Nini kifanyike? Lazima kila mmoja awe na ufahamu wa kujua ya kwamba unachokifanya ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo hata ukiingia huko hauwezi ukaamka kesho ukasema mimi basi. Lazima ujue unafanya nini. Mungu ameeleza mpango kwamba hichi ni kitu chake. Ni lazima unapoingia usiingie kihasara hasara, wala usiingie kwa kubahatisha. Ujue unaingia kwenye agano ambalo hutoki hapo. Mpango wa Mungu huchomoke hapo. Ukajaribu mboga kama imeiva, ukajaribu nini, lakini huwezi jaribu ndoa. Ndoa ukiingia umeingia. Huwezi ukasema nitaingia nijaribu nione kama inanifaa nitaendelea, kama hainifai basi bwana bora wewe acha maneno ya ajabu. Maandiko hayana mbadala, yamenyoka. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie leo, huu ndio mpango wa Yesu Kristo kuja duniani kutueleza mapenzi ya Mungu. Na moja ya mapenzi ya Mungu, ndoa iheshimiwe na watu wote, kwa sababu imeanzia kwa Mungu na ni project ya Mungu, sio ya mwanadamu. Japo inafanyikia kwetu, lakini ni project ya Mungu, sio ya mwanadamu. Kwa hiyo unapoingia kwenye hii project ya Mungu, ingia ukiwa na miguu yote miwili. Wanasema ingia miguu yote ukiwa una ufahamu ya jinsi project inavyoendeshwa, ya kwamba ukiingia huko hakikisha kwamba hutoki, hamna kitakacho kutoa. Maandiko yamesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Kwa hiyo unapokubali kuingia kwenye ndoa, huo umekaa na kupembua na kuchunguza na kufanya uamuzi ulio sahihi. Ninaongea na wale watu ambao na wenyewe wako kwenye foleni. Leo ni zamu ya Dick na Lilian, na wenyewe wako nyuma ya Dick, wanaume wako nyuma ya Dick na wanawake wako nyuma ya nani? Nataka unapoingia uingie ukiwa na ufahamu. Amen. Kuna wengine wakionaga shela hivi wanachanganyikiwa, wanasema mimi yoyote basi bora ajage tu. Yaani wanachanganyikiwa kabisa. Wanadhani hiyo shela inavaliwa asubuhi, jioni na jioni. Inavaliwa leo tu, kesho Lilian ameitupia kule, anaingia kwenye maisha. Haleluya. Kesho Dick amevua hiyo suti yake, ameininginiza pale, anaingia kwenye nini? Sasa ile ndio maisha. Leo ni tukio. Hili leo ni tukio, si ndivyo? Linalofungua ukurasa wa maisha. Na ule ukurasa ukishafunguliwa, kuna kulia ama kucheka. Yategemeana kitabu chako kinasoma nini ndani. Kwa hiyo unapoingia, waulize, kuna wengine wameingia wanasema ni mimi ni yani nipewe nusu saa tu nijirekebishe.
Ukishaingia hamna nusu saa wala dakika ya kurekebisha. Huyo ni wa kwako mpaka kifo kitakavyo tutenganisha. Na ndio maana hapa lazima kwa ufahamu wako sahihi na akili sahihi, unaposema mimi namkubali mtu fulani, huo umeshajua ya kwamba umemkubali kweli. Kifo ndio kinawatenga. Are you sure? Una uhakika mtavumiliana katika hali zote? Mlima mtapanda wote, mteremko mtashuka wote. Una uhakika huyo ni wa kupanda naye milima na kushuka naye? Kabla hujamkubali kwamba ndio, una uhakika kwamba atapanda na wewe mlima na mtashuka wote? Hivi unajua mkishaingia, sisi hapa leo ni mashahidi, si ndivyo? Hivi wote tunaenda kukaa kwenye nyumba ya Diki hapa. Wakiondoka hapa, nani anaingia kwenye ile nyumba? Mashahidi tuko wapi? Sasa mle ndani ndio maisha. Haleluya. Na wewe ulio nyuma ya wanaharusi wetu leo, na wewe pia uelewe ya kwamba hili la leo ni tukio. Kuna watu wao wanalitamania tukio, ila wanashindwa kupiga mahesabu ya maisha baada ya tukio. Huwa sipendi kukatisha tamaa, lakini wanapenda niongee injili isiyogoshiwa pia. Kwamba unaweza ukichagua vizuri ukiingia ni kicheko, ukichagua vibaya ukiingia ni kilio. Ndio maana huwa kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, ili niweze kuingia kwenye ndoa niwe na uhakika ya kwamba sitalia huko, mchungaji nifanyeje? Sisi tunapokea maswali yote, na Mungu anapotupa neema huwa hatukosi jibu. Huwa hatukosi. Akaniambia, mchungaji, naomba, anakuletea picha, naomba muangalie huyu alafu niambie kama ni mwenyewe ama sio mwenyewe. Haleluya. Mwingine akamwambia, mchungaji, naomba mskani huyo. Mskani huyo, anakuletea kama 10 hivi. Waskani au mchungaji, chukua mmoja hapo nionyeshe ndio yeye ama sio yeye. Sasa wanamwambia hivi, ni ukweli uko sahihi. Unaweza kumleta mchungaji amskani, lakini lazima na wewe uwe na vigezo vyako vya kujua huyu ni yeye ama sio yeye. Haleluya. Tujue ya kwamba huyu mtu unayemskani anaskanika, ana changamoto gani? Haleluya. Unaweza kukuta ana changamoto moja kubwa ambayo we mwenyewe ukikaa ukiiangalia inakutoa roho. Unamwangalia unasema hivi, huyu mimi si atanifanya nife wiki ijayo. Yeye unaweza ukawa na mtu ambaye akakupeleka wiki mbili tu kilo 10 hazipo. Kuna mmoja ameingia kwenye harusi, yeye mwenyewe ananiuliza jioni yake, hivi mchungaji, nimeolewa na mtu ama na mvuta bangi? Nikauliza kwa nini? Anaishi tu kama mvuta bangi wale unaoonaga mtaani. Nikamwambia kwani wewe mpaka unakubali kuolewa naye hukuangalia hivi vitu? Ninaongea na mtu ambaye yuko nyuma ya Diki na nyuma ya nani, ambao ana shauku, anasema oh Mungu wangu, na mimi mwaka huu usipite. Ni ukweli hautapita, lakini hakikisha umeingia huko salama. Haleluya. Nilikuwa namwambia mtu mmoja nikasema hivi, kuna mambo muhimu sana ambayo natakiwa yaangalie. Number 1, angalia, je, huyu mtu mnaendana? Nyie wachumba wa huko nyuma, mnanielewa? Mnanielewa wenye wachumba wenu? Mnanielewa? Haya, wachumba mnanisikia? Mimi ni mchumba wa nani? Sasa ndio usijiite mchumba tu. Haleluya. Kipindi uko kwenye uchumba, unajua unatakiwa ufanye nini? Nyie mnaojiita wachumba huko, mnatakiwa mfanye nini? Number 1, lazima uangalie huyu mtu. Number 1, huyu mtu tuna share imani sawa. Tunaliitia jina la Mungu aliye hai. Tunaliitia jina la Mungu yule yule. Sitaacha kulihubiri hilo na kulisisitiza. Kuna watu wana mihemko, wana spidi ya ndoa kiasi kwamba haangalii hata huyu mtu ana hofu ya Mungu ama hana hofu ya Mungu. Ambia wewe twendage tu, tutajuanaga huko kwa mbele ya safari.
Lakini shida inapotokea ukimwambia tumwamini Mungu, anasema sikiliza, haya sio mambo ya kumwamini Mungu bwana. Tumize akili. Are you sharing the same faith? Are you in the same direction of believing? Okay, mko the same direction of believing. Are you believing the right and the perfect God? Okay, shida inapokuja mnaliitia jina la nani? Si kama tu kwenye basi. Basi likiumba mara moja, shwa shwa, unasikia kila mmoja, mwingine mama yangu, mwingine uwi, mwingine Yesu. Kila mmoja anamtaja anayemwamini wa kwanza. Je, shida ikiumba hapo hiyo gari humo ndani, wote mtasema Yesu? Au mwingine anasema uwi mayo. Kwa huyo ndio aje. Yule unayemwita gari likiumba ndio atafanya nini? Mwingine anasema Yesu, mwingine anataja lugha yake. Sikiza nikwambie, changamoto zipo. Changamoto nisikudanganye, zipo, lakini ukubwa ama udogo wa changamoto ni kama vile mnaongea lugha moja ya imani humo ndani ya nyumba. Are you speaking the same language, the same faith? Are you declaring the same God? Changamoto inapokuja inahitaji mwite Yesu. Je, wote mnamuita Yesu? Tamani kuoa, tamani kuolewa, lakini hiyo number one. Na kwa staili hiyo ni lazima ujue huyo mume unampatia wapi. Namba moja, option ya kwanza iwe kanisani, lakini kanisani pia usidanganyike, kuna matapeli kanisani pia. Tena hao ndio matapeli kweli kweli. Kwa usipokuwa rohoni, unaweza ukashangaa umekuja kanisani ukalamba tapeli mmoja, ukaondoka naye, ukaanza kulia naye mbele ya safari. Kwa mtu mwingine anauliza, sasa hii ndoa mimi nikae kwa muda gani nipime ili niolewe? Sikiliza, usitarajie mchungaji ndio akwambie ukae wiki 3 umpime mume wako uone kama je anafaa kuoa ama kutokuolewa. Time frame ya uchumba ni kujiridhisha ya kwamba uko na mtu sahihi. Una haraka ya wapi? Unatarajia kufa kesho mpaka kutaka kuolewa leo? Lazima kwanza upate mtu ambaye yuko perfect, ili unapoingia huko uingie kwa furaha na si kwa mateso. Halo? Lazima ukubali ya kwamba unayempokea, je, ni mtu wako kweli, mna imani sawa? Ukishajua kwamba mna imani sawa, jambo kubwa la msingi ambalo unatakiwa uliangalie, huyo mtu anarekebishika. Maana unaweza kulipata lijitu lina imani, mna imani sawa, lakini likisema linakatiza hapa na linakatiza hata kama linaingia shimoni. Sasa haya mambo mengine tutaendelea kuambizana, lakini kuna makubwa, the same faith, ili mtembee kwenye maagizo ya imani. Anarekebishika. Je, anakubali makosa akikosea? Hayo mambo yote si ndio mnatingishana huko wakati wa uchumba? Unamkosea tu dakika mbili alafu unaona je, umwombe msamaha. Anakuelewa? Ukiona anakuelewa mpige tiki. Lazima kila mmoja leo akanunue daftari la uchumba, aandike vile vitu ambavyo atamjaribu mchumba wake, sawa? Alafu unaandika vitu vyako hata kama ni 100, unatiki kimoja baada ya kingine. Akikuuliza nikatoe mahali, mwambie subiria kwanza. Kwa sababu ndio kwanza vitu 100 umetiki 4 tu. Kimoja kimoja unatiki. Je, anakubaliana na je, ana upendo, unatiki. Sawa sawa? Na madaftari yote nitayakagua wiki ijayo. Ana upendo, utatiki. Anakubali, je, anabadilika? Kuna wengine hawabadiliki. Amekuvalia chini blue, katikati njano, alafu juu huko ameweka sijui nini, ambia tuondoke, mimi nishavaa. Bwana, mbona umevaa rangi zimechanganya? Bwana, ni wewe ama jamani, mimi bwana, hebu niache, naomba niache. Unaenda kwenye harusi, aibu. Jitu halibadiliki, hata umwambie bwana umejichanganya hapo, halibadiliki. Huyo achana naye, tafuta anayefanya nini? Anayebadilika. Utamshauri hata kumwambia bwana, naomba usichelewe kurudi, wahi kurudi tupate kufurahi kama familia. Atakuelewa kwa sababu ni mtu anayefanya nini. Lakini ukimbamba mtu ambaye habadiliki ukakaa naye, Akipanga la kwake kwamba anarudi saa 3 usiku, hata ulia hapa anakuangalia tu. Anambia lia ukichoka utalala, mimi saa 3 ndio narudi. Halo? Mawili ya mwisho ni kwamba usimpate mtu limbukeni. Sawa sawa? Lazima umpate mtu ambaye yuko matured. Mtu ambaye mnaweza mkakaa mkajadili mambo ya muhimu. Ukimpata mtu limbukeni hamwezi mkajadili vitu vya maana. Limbukeni hata siku moja akipata hela huwa hawazi mafanikio. Limbukeni akipata hela anaenda kufanya kile kitu ambacho hajawahi fanya. Kwa vyote ambavyo hajawahi fanya ndio ataenda kufanya nini? Lakini usipokuwa na limbukeni mkakaa, mnaweza mkajadili mambo ya maana. Niwaambie ni kitu kimoja. Wanawake wengi nimewasikia wanalia kwa sababu wako na wanaume wenye fedha, lakini wanaume wao ni malimbukeni. Wakiwaambia tukae tujenge, anakuambia mimi sitaki, mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Ni limbukeni huyo. Mwanaume ambaye anaona kwamba mwanamke ni kama chombo cha starehe ni limbukeni huyo. Mwanaume ambaye anaona kama mwanamke ni kichombo ambacho hakina wazo jipya, hana lolote la maana, huyo ni limbukeni. Usije ukakubali kujichanganya kuwa na mtu limbukeni. Hamtaenda mahali popote. Mtaishia tu kuchekwa. Alichukua pensheni imeisha yote kwa sababu huko na limbukeni. Alikuwa na hela yote imeisha kwa sababu alikuwa anafanya nini? Na limbukeni. Limbukeni akiwa na milioni 1 anakuwa ni kichaa. Akili zinaanza kurudi mpaka ibaki 80,000. Ndio akili zinaanza kurudi. Kabla hapa anakuwa ni kichaa. Usikubali kuolewa na limbukeni na usikubali kumuoa limbukeni pia. Leo utanielewa hapa, ninaongea kwa sababu leo tunasherehekea sherehe ya Dick na Lilian hapa. Kesho itakuja ya kwako. Hizi ni siti zinapokezana. Leo ni Lilian, kesho alipokaa Lilian utakaa wewe. Sasa bahati mbaya huo umekaa pale pa Lilian, upande kule umekaa Lilian na limbukeni, utasaga kichwa mpaka uchanganyikiwe. Hakikisha ukikaa kwenye mstari wa Lilian, uwe umekaa na mtu wa maana upande wa pili. Ama kama mmekaa kwa Dick pale, uwe na mtu wa maana upande wa Lilian alipokaa. La sivyo hizi ndoa zinapendezaga hivi, lakini ukiingia ndani kama ulikuwa una uchaguzi mbaya ni vilio. Wanawake wengi wanalia, wanasema hivi, mume wangu tulikuwa wote katika umaskini, tulipopata fedha saizi hayupo na mimi. Alikuwa nani huyo? Sio limbukeni huyo? Hela zinamfanya nini? Zinafanya nini? Yaani hakuoni tena. Ndio vilio vya wengi. Hakikisha unaolewa na unaoa mtu sahihi, mambo mengine ya kubebana yasiwe ya maumivu. Kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu, tena ni perfect will ambayo mtu hutoki huko kisha ingia. Kwa hiyo jipange uingie miguu sawa na mtu sahihi ili ucheke na ufurahi. Haijalishi mtapita kwenye mazingira gani, lakini kama mna share imani tofauti, mtashikana mikono, mtasema mke wangu ama mume wangu, tuombe, tuliitie jina la Bwana katika hili. Hilo baya haliwezi kukaa kwenu hapo. Dakika mbili wote kwa pamoja mmelipiga teke, limeenda kule. Lakini mimi nakwambia mnaweza mkapitia changamoto asubuhi, wewe unaenda kazini, nani kanisani kuomba, mwenzako anaenda kwa mganga kienyeji. Wote mmeenda hapo, kila mmoja kamleta mganga kienyeji, mwingine kamleta Yesu. Matatizo yanazidi kuongezeka. Kuna wawili walikuja, wako tena hapa hapa, walikuja na wanawake na wanaume wa dini nyingine. Niliwatimuaje? Wako wawili tena, hata sasa wananiona wananisikiza. Niliwatimuaje? Hawajaamini kwa nini niliwatimua. Na usilogo uje kwangu mimi na mtu wa dini tofauti, nitakutimua siku hiyo mpaka uchanganyikiwe. Na mimi timu yangu mtu aliyekuja na mtu wa dini tofauti, sio kwamba namtimulia hapa na kukimbiza mpaka unapanda daladala au mpaka kwenu, na kuhakikisha nimekukimbiza mpaka unaingia nyumbani kwenu ndio narudi. Sikuachi njiani. Kwa sababu gani? Ninajua madhara ya mtu kuolewa na mtu ambaye hawaongei lugha moja ya imani. Haleluya. Na siwakimbizi kwamba nazichukia dini nyingine, kwa sababu natamani sana wote muongee imani, lugha moja ya imani. Na ninamwamini Yesu kuliko Mungu mwingine yoyote. Kwa hiyo nitamvutia kwangu tu.
Uje nayo akiwa anamkiri Yesu. Ukija namkiri Yesu, mimi nitakuskania mengine. Kama ni wale wazugaji zugaji, naambia we. Kuna mmoja alikuja mwanaume hajielewi elewi, nikakaa naye yule mwanaume, nikaongea naye, baadaye akasema sasa ndio nimeamua. Ha! Nikasema simwambii mtu wako atachanganyikiwa, kumbe umeamulia hapa kwangu. Kwa wote alikuwa anamzungusha zungusha tu. Alipofika basi sasa ndio nimeamua, lakini kwa kweli tabia yangu ilikuwa hata huyu nilikuwa najua tu. Akakutana na baba mnoko ambaye tukikaa tunaongea, una uhakika unataka kumuoa binti yangu? Are you sure? Kipindi hicho mafuta Roho Mtakatifu upako umeshuka, huchomoki. Yaani nikikuita mimi nikakuweka hapo, mafuta yamezunguka, akili yako inakuwa imetekwa. Huchomoki. Kama ulikuwa unapita pita, utanyosha maelezo siku hiyo. Haleluya. Haleluya. Nani anafuatia baada ya Lilian? Haleluya. Unajua hamna kitu kizuri kama kujitabiria, eh? Safi sana mlionyosha. Nimeuliza anayemfuata Lilian ni nani? Nyosha. Eh? Ah, Malaki anamfuata Diki. Nimeuliza wanaomfuata Lilian, nyosha. Safi kabisa. Bwana awape neema. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana awape neema. Bwana awaletee mtu aliye sahihi kwa jina la Yesu. Mtakaoongea lugha moja ya imani kwa jina la Yesu. Bwana akuondolee limbukeni mbele yako kwa jina la Yesu. Wale wapita njia Bwana akuondolee katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Bwana aondoe mtu ambaye sio sahihi aliyokushikilia kwa jina la Yesu. Una uhakika usije ukalia jioni. Usije ukalia jioni. Sikiliza, una uhakika nachoongea? Uko tayari kupokea ujumbe kwenye simu yako jioni? Uko tayari? Nasema kwa jina la Yesu, Bwana aondoe na kupeperusha aliyekushikilia anayekupotezea muda wakati sio yeye, kwa jina la Yesu. Bwana msambaratishe kwa njia saba aliyoyashikilia maisha yako, na wakati hana mpango na wewe, ninatamka peperuke leo kwa jina la Yesu. Una uhakika? Una uhakika? Unajua neema iliyopo kwenye kinywa hiki? Unaielewa hiyo neema? Ninapotamka unaelewa kinachotokea. Usiwe kama yule binti yangu wa Sinza wiki mbili zilizopita yule. Tumeongea pale, naambia ondoka, ameondoka jioni, kwa sababu baba, nimekutana na message mbaya. Message ipi? Ameniambia bora basi. Sijafanya chochote. Tuliomba nini? Oh baba, lakini ndio hivyo yani baba, turudishe. Tumrudishe. Yani sijui sasa wewe mwenyewe baba, kwa mfano unasemaje? Nimesema tumrudishe, acha kumungunya maneno. Wewe si ndio unasema tumtawanyishe? Tumemtawanyisha sasa unasema tena mimi niseme mimi ndio naenda kuishi naye. Nikaambia wewe. Akaja pale Sinza nikamuombea. Nikaambia Bwana akupe amani. Bwana akampa amani. Wiki ijayo akaja akasema, saizi nina amani na ameshaondoka. Nikaambia sasa umeachia gap wazi, tumlete aliye sahihi aje kwenye maisha yako. Na nikifanyaga hayo maombi wengi wanarudi, amenitukana, amenitukana. Sikiliza, anakutukana kwa sababu sio sahihi. Mungu anamdhihirisha kwamba sio sahihi. Ameondoka, mwacha aondoke. Baada ya muda, ndani ya wiki, wiki mbili, unashangaa amekuja mtu mwingine, anakuja handsome kuliko yule. Anakuja, unamwambia huyu ndio mwenyewe, cheki hata kimo chake kama marijani. Kwa sababu gani? Amekuja mwenyewe sasa. Haleluya. Na huu ndio upako wa kuleta mwenyewe kwa jina la Yesu. Ninaita nguvu ya kuja mwenyewe kwa jina la Yesu. Wale wanaopita njia wapite na wapeperuke kama makapi mbele ya upepo kwa jina la Yesu. Wote waliowashikilia na wakati sio wenyewe wasambaratike leo kwa jina la Yesu. Wote waliowashikilia Na wakati sio wenyewe, wasambaratike leo kwa jina la Yesu. Wote wasambaratike, waondoke, vitokee visa, zitokee mafarakano. Lugha kama mnara wa Babeli, leta jembe analeta mchanga, mpaka kieleweke. Changanya lugha zote. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari lugha tuzichanganye? Ninachanganya lugha yako na mtu asiye sahihi kwa jina la Yesu. Ninakupatanisha na mtu aliye sahihi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mtu aliye sahihi aje kwa jina la Yesu. Unajua nikwambie kitu? Wewe ni malaika kwa mtu fulani. Umenielewa? Wewe ni malaika kwa mtu fulani. Haleluya. Na wewe pia ni mfalme kwa mrembo fulani. Lakini shetani huwa analeta watu wa kuharibu. Yaani mfalme anakuja, anatokezea tu kajamaa tu kanatokezea hapo, kanazuia mfalme yuko njiani anakuja. Na hako kanaweza, na hivyo viwa vinang'ang'ana, vinang'ang'ana, vinakushikilia. Kwanza huwa vinakimbia hadi kutoa posa. Na wakati sio vyenyewe. Nani atakayepatikana kuvingoa? Kinywa hiki cha Bwana kitatamka. Na wanaokuja kukatiza hapo watang'oka mchana peupe, wataachia njia kwa jina la Yesu. Haleluya. Wataachia njia kwa jina la Yesu. Njia lazima ibaki wazi. Njia lazima ibaki wazi. Wewe unadhania Diki ametoka wapi? Diki ametoka Uingereza kuja hadi kwa mrembo wangu hapa, kuja kumchukua Zanzibar. Amekuja kutoka wapi? Sasa sikiliza. Yaani wewe ni mrembo kwa mtu fulani atakayefunga safari toka sehemu fulani. Haleluya. Kakubali Diki kakaa hapa kwa ajili ya Lilian. Yupo. Hajaondoka, amekaa tu, sasa nitasubiria tu. Hata mchungaji nikihubiri masaa 7 nitasubiria tu hapa, siondoki. Kwa sababu gani? Ndio mrembo wake. Haleluya. Na wewe yupo atakaye kuja, atakaa, atakusubiria namna hii. Atakusubiria tu namna hii. Atakusubiria tu mpaka kieleweke, atakusubiria hivi. Mpaka kifanya nini? Sasa kuna kale kajamaa kanaingia hapo katikati. Kwa nini sikanyofoe kwa jina la Yesu hapo? Kwa nini kabaki hapo kana kupotezea muda? Na vyenyewe vile vinavyokaga katikati hivyo vina maneno mazuri kama asali, lakini havina mpango wowote. Ukiamka asubuhi kanaponyanyukaje hapo? Aya, oh, unapotembea. Ah, we mke wangu. Ah, ah, ah. Lakini uliza basi hata kama kana time na wewe, kanayo? Hamna. Hamna. Na hamna haja ya kuwa na watu wanaopita njia. Wapita njia wakukutane na wapita njia. Unajua kila mmoja kila spana na nati yake. Hata hao wanaopita njia kuna wadada pia nao ni wapita njia na wenyewe. Wana wanakutana wote wakakutane. Lakini wewe wa mahali hapa unayesema ni mtoto wa Pastor Myamba, hutakutana na mpita njia kwa jina la Yesu. Utakutana na mtu aliye sahihi kwa jina la Yesu. Haleluya. Na mwaka huu nitaenda kufungisha ndoa nyingi sana huu mwaka 2022. Ndoa nyingi sana, ndoa nyingi sana. Wewe unaelewa ya kwamba ninaona Roho wa Bwana akiwaleta watu na kuwakutanisha. Nitaenda kushughulika katika ulimwengu wa roho na vile vipingamizi vinavyozuia ndoa. Vile vipingamizi nitaenda kuvitandika kama Bwana aishivyo. Vinaenda kutandikwa vile vipingamizi vinavyozuia ndoa, vinavyoleta roho ya kucheleweshwa, vinavyosema utaolewa miaka 5 ijayo, vinabomolewa kwa jina la Yesu. Huu mwaka 2022 naenda kufungisha ndoa nyingi sana sana. Tafungisha ndoa nyingi. Watu sahihi watakuja kama umeme, watakuja kwa spidi, hawatajulikana walikotokea.
Kwa sababu wataletwa kwa upako wa Roho Mtakatifu mahali walipo. Sikiliza, nitaenda kumuita mme wako mahali alipo kwa jina lake, atakuja. Sikiliza, unanielewa vizuri ama hunielewi? Nasema nitaenda kumuita mme wako mahali alipo, nitamuita kwa jina lake. Atakuja kwako, atakuchumbia, atakuoa, na kwa harusi nzuri, ndoa takatifu. Unajua nikwambie, ni wakati wa Bwana kutawala. Ni wakati wa Yesu kuchukua enzi na mamlaka kwa uhalisia kwa watu. Haiwezekani hadi ndoa yako iwe imeshikiliwa na adui. Haiwezekani hadi uchumba wako eti adui ameushikilia. Haiwezekani mnapishanishwa tu, mume wako bidi mwende mkutane posta, amepanda gari la Mwananyamala. Haiwezekani haya mambo. Haiwezekani. Lazima kuwe kuna meeting point. Na Roho Mtakatifu anaenda kutengeneza meeting point 2022, meeting point ya mtu wako aliye sahihi. And I'm telling you, mahali hapa patakuwa ni mahali sahihi pa watu kukutana, watu sahihi watakutana, na nitakuwa naita meeting za watu sahihi. Wanaleta watu sahihi kutoka pande zote, watu watakutana, watu walio sahihi. Ukija tu kama unajua mtu sahihi, hamna kubabaisha, hamna kupepesa macho. Mwangalie Adam. Adam ametolewa ubavu wake, amepigwa usingizi, akatengenezwa Hawa hapo alivyokamilika. Adam alivyomuona akasema, oh my God, huyu ni nyama ndani ya nyama yangu, mfupa ndani ya mfupa wangu, ataitwa mwanamke. Hivyo basi mwanaume atamwacha baba yake. Na unamuuliza Adam, umeulizwa? Ni nani aliyekuuliza Adam? Mbona ongea sana? Ni nani aliyekuuliza? Hivyo ndivyo inavyokuaga mtu akikutana na mtu wake sahihi. Na ndivyo ambavyo wewe utakapoenda kukutana na mtu wako sahihi, atakapokuangalia atasema, aya, huyu ni mfupa ndani ya mfupa wangu, ni nyama ndani ya nyama yangu. Kuanzia leo atakuwa mchumba wangu kuelekea mke wangu. Lakini adui anakwepesha, kwepesha, kwepesha, kwepesha. 2022 ni nyakati za kukutana na watu wako sahihi. I'm telling you, 2022 unaenda kukutana na watu wako sahihi. Na wanaotakiwa kuoa wataoa, na wanaotakiwa kuolewa wataolewa. Hallelujah. Sasa kama nielewa, nataka kuuliza wangapi mko kwenye foleni ya Lilian? Hallelujah. Amen. Nyosha juu kabisa kama uko kwenye foleni ya Lilian, kwamba akitoka Lilian nitakayefuata ni mimi. Nyosha namna hii kwa ujasiri mkubwa namna hii. Bwana akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Wangapi wako nyuma ya Diki wanasema akitoka Diki mimi hapa bwana harusi? Nyosha namna hiyo. Safi kabisa. Bwana akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. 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 Hallelujah.